Oya, oya, mambo vipi? Good morning. It's around 6:10 and I'm headed to my today's video. Huu msee hurauka sana, so I had to like kuamka mapema and then head there. So subscribe, keep sharing and comment guys. Let's meet there.
Ukumbusho huu wa kesho.
Sasa kama sasa tayari ushaweka majani bado ama ni kahawa?
Bado. Hii ni mchai sasa bwana. Kwani mimi nakuwa nasaidia sawa? Je, sasa wewe ndio umeenda mbali. Maana sasa kwenye umeenda wewe siko. Ha. Unaona sasa ndio utakosa kusaidiwa sasa.
Hivyo unaonja kama ina nini sasa? Kwa nini unywe nani yako?
Hii ndio kahawa yangu hii.
Ndio kahawa yako.
Hii ndio yangu hii.
Sasa sababu ya kunywa hivyo ni nini? Kuonja
Kama ile test iko sawa.
kama test iko sawa. Sukari nini?
Haina sukari, haiwekwi.
Kwa chungu tu hivyo.
Hiyo ni kavu.
Oh.
Jina.
Ya jina.
Jina langu ngoja nikupe ID hapa ndio utaliandika mzuri kwa sababu unaweza andika vibaya huko.
Nataka majina mzee mzee. Watu wanakujua hapa mtaani.
Andika andika jina la mtani.
Jina la mtaani.
Andika Mlamu basi.
Mlamu. Okay. Mbona ufanyie hii biashara?
Andika Mlamu kabisa.
Kwa nini Mlamu kama ufanyie biashara bwana?
Hii niliona ndio nzuri.
Hii ndio nzuri.
Hii ndio nzuri.
Na biashara kama za kuuza nguo, za kufanya nini?
Ile kutangaza tangaza ndio siwezi.
Are?
Kuongea ongea ndio siwezi. Afadhali hii. Ya kimya kimya tu.
Fadhali yenye unafanya.
Haya, ngapi? Sasa tukaona nini leo? Vipi hapo?
Mzee mzee. Kwa nini watu wapite zile kazi ziko kule waje kununua kwako? Ni nini unafanya ambacho ni tofauti na watu wengine?
Upishi tu.
Eh?
Upishi tu.
Upishi tu. Una nini upishi wako?
Uko tofauti.
Eh?
Uko tofauti.
Uko tofauti? Oh.
Na vifaa vile vile.
Eh. Sasa hujatuambia baadhi ya vitu ambavyo unatengeza.
Lakini
Kama ni chai tungu, kama ni maziwa, kama ni majani.
kama majani natumia tangawizi, mdalasini, masala, karafuu, pilipili manga.
Aha. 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 Eh. Kama hii ni nini unaweka sasa?
Hii tangawizi.
Ni tangawizi. Oh.
Nyingine ika chungu vizuri.
Sasa
Nasema nijaze.
kama vyovyote tu. Ama chipi? Ah, sawa.
Ikushinda na kunywa mwenyewe.
Hadi ikishinda nakuja mwenyewe. Napiga pole pole, kwa hivyo hii ni yangu.
Hii ni yako sasa.
Okay.
Yeah.
Sasa kama chai cha kawaida kinachukua muda gani kuchemka? Chai ama kahawa chungu ama chochote kile unatengeza?
Kama nusu saa.
Kama nusu saa. Sukari unaweka size gani?
Kama ni birika kama ile hii maji lita 12 ni sukari nusu.
Sukari nusu.
Na kama ni kahawa ni kilo 1.
Eh. Na kama sasa kuna kitu umesema about sijui ni nini kubwa, unazijua tofauti yake au birika kubwa.
Kama ni birika hizi kubwa.
So kuna birika ndogo, kubwa, na kama ndogo ni ya nini, kubwa ni ya nini?
Ndogo unatumia sukari robo kwa kahawa.
Kwa kahawa.
Kwa kahawa kwa chai hiyo robo unaikata katikati.
Eh. Na kahawa unauzaje?
Kahawa ni shilingi 10.
Shilingi 10. Kikombe kikubwa ama kidogo ama ni sawa tu?
Hakuna kidogo, ni kikubwa peke yake.
Ni kubwa peke yake. Okay, na chai nayo 20.
Chai ni 20.
Mahamri dala.
Dala.
Naona pia kuna biashara nyingine pale kando ambayo ni ya
Ile ni chapati na maharage pale.
bado ni biashara ya kwako.
Na mayai.
Okay. Nao pia hiyo bei ni sawa pia. Mtu akiwa na shilingi 10 lazima atakula.
Pale ni kwanza 10 ni chapati.
10 chapati. Ehe.
Maharage 20, mayai 20.
Okay. Oh. Sawa sawa, tumeshukuru bana kwa muda wako na tunasema asante bana.
Pia mimi nimeshukuru.
Asante. Acha tuongee na mama kidogo pale kando.
Haya.
Vipi bwana?
Poa, nashukuru.
Mzima? Hapa ni kazi mdogo mdogo.
Eh, ndio.
Sababu tuweza tuambia jina maybe.
Baba tauli bana tusikile ukanenwa
Naitwa Barke.
Waitwa?
Barke.
Bad. Oh. Naona hapa ni kazi na kazi na kazi.
Ndio.
Sasa pale tushaambiwa kuna kahawa tayari. Naona wanatengeza chapati. Kwa nini utengeze chapati? Mbona usitengeze kahawa bwana?
Eh, mimi niko kwenye upande wa chapati, ndio upande wangu.
Na wazionelea vipi? Kama sasa umetengeza ngapi mpaka sasa hivi?
Eh?
Sasa umetengeza ngapi?
Kama maneno 200.
Kama
Kama 200.
200. Na zimeisha ama ziko bado?
Imeisha.
Zimeisha. Ah, watengeza nini na nini?
Chapati, maharagwe, mayai.
Na unauza pesa ngapi? Maybe ukituambia unauza pesa ngapi?
Maharagwe 20, chapati 10 10.
Hamna mbaazi nini?
Ah, ni maharagwe ya nazi.
Maharagwe ya nazi.
Hataki tu. Ah, nisaidie basi. Vijiko vingine viko hapa, mimi hata sina vijiko hapa.
Kama hivi umepika kwa muda gani hapa?
Eh?
Hapo umepika kwa muda gani?
Niko na kama mwaka hivi.
Kuna mwaka. Naona biashara iko namna gani?
Iko sawa?
Kwa sawa, ni kurauka. Hebu tupatie siri sasa, maana lazima uko na siri yako. Na ile siri hapa, kuna siri lazima mtu akipita hapa kila siku anakuona.
Eh?
Sasa wewe siri yako ni gani ya kufanya wewe kila siku mpaka urauke?
Siri yangu vipi ya maisha ama siri ya vipi?
Ah, siri ya biashara. Unajua kurauka kila siku si rahisi. Maana wewe kila siku unarauka kutengeza, kumaanisha kuna kitu kizuri kwenye hii biashara. Sasa tupatie hiyo siri hiyo biashara.
Eh, watu wamependa biashara yangu na hawawezi kunikosa.
Biashara ime
Dada, nashukuru kwa maharagwe yako matamu kweli,
Ah, asante.
maharagwe matamu ile mbaya mbovu.
Asante.
Sasa dada, hivi nataka unipikie chapati za watu kama 300.
Mm. Mm.
Leo nina wageni. Na inawezekana kweli?
Yawezekana
Inawezekana. Tutakuja kupika nyumbani kwangu ama unapika kwako ama unafanya namna gani? Kitaka yani kama nina wageni nataka unitengeze kitu fulani.
ukitaka wanipatia oda nafanya pale pale kwangu na nikileta tu ziko tayari, ama ukitaka nije nifanyie kwako.
Yeah. Na sasa kama oda kama hiyo sasa nikitaka kupata nitakupata vipi sasa?
Niko na namba yangu ya simu
Haya, hitaji basi namba ya simu.
07 41 46 65 06.
06. Sasa kwa hivyo wakati wote nikikutaka Jumamosi, Jumapili, na watengeza nini nikikuta nyumbani?
Wakati wowote. Eh?
Utanitengezea nini? Unatengeza baadhi ya nini? Kama vitu kama gani?
Kama hivyo chapati, taka mahamri,
Na hizo ndo natengeza.
maharagwe, mbaazi, pilau, kitu chochote utakacho.
Pilau. Okay. Sawa sawa. Tumeshukuru sana kwa wakati wako. Asante na utie bidii bana. Na kwa yule mwenye anaanza sasa anataka kufanya mambo ya chapati kama wewe ama kutengeza na ni mrembo ama ni kijana mahali, unaweza mwambia aanze vipi?
Haya, sawa.
Ambaye anaangalia anasema, "Eh, huyu dada anajituma kweli na mimi naweza taka nifanye kazi kama yeye."
Mpaka yani siku zote ukitaka kujituma mpaka uwe na moyo, uwe na uhakika na kile kitu, utoshindwa.
Mtoshindwa. Na biashara kama hii anaweza anzisha na pesa ngapi? Kama niseme kwanza kupika chapati hivi mtaani.
Wajua mwanzo siku zote huwa ni mdogo sana. Waweza kufanya kama vile mfuko mmoja, kama maneno maharagwe kilo 1. Sasa kulingana na wewe vile utakavyofanya biashara yako ikiwa ni nzuri, ndio hivyo watu watakavyozidi kuipenda, ndio na wewe nino biashara yako vile itakavyozidi kufunguka.
Sawa sawa bana. Kwa hivyo watu wafungue biashara. Watu wasilale, sio?
Wasilale.
Sasa mimi pia naenda kufungua mimi. Baada ya wiki moja nitakuwa huwezi nifikia. Nitakuwa chapati na sukuma zaidi ya 500 kwa siku. Sawa, asante kwa muda wako bana.
Ah, sawa.
Inakuwaje mzee bana?
Hapo hapo hapa tumeraukia kukula, tunashukuru MLAMU hapa anatuangalia kila siku.
Eh.
Nimekuja hapa karibu miaka 5, anapika vizuri, chakula mzuri, anapika vizuri, tunashukuru.
Sauti kidogo. Mhm.
Kabla kwenda kazi tunakuja hapa, saa zingine anatupatia kukopesha.
Eh. Mm. Mm.
Karibuni.
Karibuni. Kama hivi asubuhi leo umekula nini na nini?
Chai, maharagwe ya nazi, mayai, lakini ya kukopesha.
Mm.
Kwa hivyo sikia ati oh, nina pesa nini na nini bwana.
Eh. Eh. Na ukikopa kama hivyo unachukua muda gani kulipa? Ukikopa kama hivyo unachukua muda ushalipa.
Kesho yake nishalipa. Sija akanipiga nini vita vita.
Na kukopesha hana shida ile kuambia kama maybe hutalipa.
Inategemea na wewe ni nani.
Mm.
Sisi tumekaa hapa miaka 5, kwa hivyo natujua vizuri.
Yeah. Na hiyo miaka 5 huu ukija unakunywa nini? Unabadilisha ama ni chai peke yake ama
Sana sana tu chai ile hapa
mm.
ya maamu.
Mahamri. Okay. Kwa hivyo sasa ukimpatia ratings ako 1 to 1 to 100 yuko mahali gani kulingana na chai, kama ni kahawa ama ni chai?
Nampatia 80 hapo.
Mpatia 8 eh? Kwa hivyo atie bidii na kazi mkono.
Atie bidii.
Na wewe unafika saa ngapi hapa?
Mimi saa 12 niko hapa.
Saa 12 uko hapa. Oh.
Kabla niende job.
Unakunywa mara ngapi kwa siku?
Moja ama mbili, jioni ama asubuhi.
Moja ama mbili? Okay. Ah, safi. Sasa kuna kitu yote ungetaka apunguze kama bei maybe apunguze.
Akipunguza bei sawa, tutashukuru sana.
Apunguze nini sasa?
Ha?
Apunguze nini? Kama ni chai ama ni maharagwe ama ni nini?
Zote.
Apunguze zote. Kwa hivyo ziko juu.
Sasa kuna corona bwana. Hamna pesa.
Eh. Ah.
Mimi nasema apunguze maziwa kwa maji.
Maziwa.